Nadhani hizo taratibu zote, yani mpaka kimefika hapa hizo taratibu zote, kwa sababu kama kingekuwa kifai kwanza kisingechapishwa. Kwa sababu kile kimechapishwa kwa ruhusa ya mamlaka husika, kwa maana posta ndio anaruhusu kuchapisha vitabu hapa. Lazima ukaende ukapate namba posta, lazima upeleke mswada, lazima waupitie, waone unafiti taratibu zetu na tamaduni zetu, ndio wanaupeleka sasa, wanakuambia go ahead and print the book. Yep.
Hakuna kilichopunguzwa, na labda niongezee tu Sugu, aside from being author, mwandishi, pia anatambulika kama publisher, ana leseni ya kuchapa vitabu pia. Kwa hiyo sio kwamba kimetolewa gizani, hapana. Na labda nifafanue kidogo, hii ni second print edition. Hiki ni kitabu ambacho wengine wachache walibahatika kukiona mtaani, lakini kilikuwa hakijazinduliwa rasmi. Kwa hiyo sasa hivi kimepitishwa na mamlaka tena husika, na Mheshimiwa Rais atakizindua rasmi tarehe 31.
Yep. Tuko sawa? Umelizika? Yeah.
Mheshimiwa, mimi naitwa Ali kutoka Mzuri TV. Nilikuwa nina swali moja kuhusiana na muziki wa sasa. Umepambania muziki mpaka sasa hivi umekuwa ni mkubwa, watu wanafanya show, wanamiliki magari, majumba na pesa nyingi sana. Lakini sasa hivi muziki umekuwa una vitu vingi sana. Hawa wanao ambao sasa hivi ambao kizazi sasa hivi na kimekuwa na makorokoro mengi sana. Una comments gani juu yao kuhusiana na muziki nyinyi mlipoutoa mpaka ulipofika na sasa hivi unapoelekea?
Ungekuwa mziki hauendi vizuri nisingekuwa na courage ya kucelebrate miaka 30. Kwa hiyo mimi naamini na wenzangu tulioko hapa mezani tunaona kwamba juhudi zetu Dada Jide hazijapotea sana. Ndoto zetu za kuona kwamba mziki huu unakuwa ajira zimetimia. Mimi kama mmoja wa waasisi nikikumbuka tulikotoka, kama mtu ulikuwa, mimi nilikuwa natoka Mbagala, nilikuwa nakaa Mbagala, natoka Mbagala natembea kwa miguu kuja Empress, kuja kwenye mashindano ya Europe Bonanza. Kwa sababu kuja nilikuwa nakuja na UDA, lakini wakati wa kurudi UDA hamna usiku kwenda Mbagala na sina hela ya taxi. Kwa hiyo mimi na Masela tulikuwa tunatembea kwa miguu kutoka hapa mpaka Mbagala kwa sababu tunatoka kukimbizia ndoto ya kuchana. Leo hii watu wanakwenda studio wamepaki ma Land Cruiser, wamepaki mtu anaenda kwenye show yuko kwenye private jet. Huwezi kuniambia kwamba juhudi zetu hazijazaa matunda hata kidogo. Kuna mapungufu, na unajua kwa vitu mnapopigania kitu hizo ulizoziita harakati, saa nyingine unakuta sio wote mliopigania zile harakati mtafaidika, wanakuja wanafaidika wengine. Cha kushukuru Mungu kama mimi bado ni tighter kama hivi. Kwa hiyo nikiangalia mayangi wako fresh, si na jealous. Unaelewa? Yaani siwezi kuwa na jealous kwa sababu mimi mwenyewe ni tighter. Kwa hiyo nakuwa na enjoy tu kwamba bwana kitu tulichokisimamia, tulichokipigania kinaenda vizuri. Na masela tumepunguza masela ambao wangekaba huko Tandale, wako saizi wanapiga muziki na mpiga mashow ya dola za kutosha. Asante sana.